Ogopa sana dua ya mwenye kudhulumiwa. Muislamu yoyote kama ameshiba Uislamu wake anaogopa sana kumdhulumu mtu, kwa sababu anajua yule niliyemdhulumu amepewa ofa aombe, na makubaliano kati yake na Allah ni kwamba atakubaliwa dua yake. Ogopa sana, ogopa, usimdhulumu mtu yoyote, hata ikiwa ni kiumbe kama mnyama, usimdhulumu. Wanyama pia. Hamjasikia hadithi sahihi ya Mtume kwamba yupo mwanamke alikuwa ni muhuni, lakini amekwenda kunywa maji kwenye kisima, akampata mbwa. Mbwa anaramba ramba mchanga kwa ulimi wake. Yule mwanamke akasema, ah, huyu ana kiu kama nilivyokuwa mimi kiu. Akashuka kwenye kisima akachota maji mwanamke yule kwa kiatu chake, akaja akampa mbwa. Mtume anasema Mwenyezi Mungu akamsamehe makosa yake yote ya uhuni wake kwa sababu ya tendo lile. Na kuna mwingine kamfunga paka, akamzuia paka akawa anakufa njaa, hamwachi kwenda kutafuta wala hampi chakula. Mtume sasa anasema mwanamke huyu akaingia motoni. Sasa dhulma usifikiri tu ni binadamu. Ukawa una gari yako ukamwona paka kalala pahali, ukenda hasa ukamfuata ukamponda, dhulma. Au mbwa, dhulma. Sikwambii mwanadamu, hata kiumbe chochote cha Allah usikidhulumu. Ndo anasema msemaji, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Usidhulumu ndugu yangu, kwa sababu ukidhulumu marudio ya dua ya mwenye kudhulumiwa yakikusibu, mwisho wake ni mbaya. Wewe unalala usiku na aliyedhulumiwa halali anageuka huku akikumbuka haki yake, anakuapiza, na Mwenyezi Mungu halali abadan, anapokea maombi yake. Ogopa sana dhulma. Na dhulma nyingine ambazo tunazifanya sana ni kuwadhulumu dada zetu sisi wenyewe katika mahari, katika mirathi. Utaona mtu ana dada zake, ndugu zake wa kike, baada ya baba kufa, yeye anachukua mali zote, watoto wa kike hawapati kitu. Anasema hawa si wameolewa huko, waume zao wanazo hela watawapa. Allah anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf waliabawayhi likulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu faliummihi mpaka mwisho wa aya. Amepanga Allah kila mtu apewe haki yake katika mirathi. Wewe kwa sababu ni mwanamme, mashamba yote unachukua wewe, maduka yote unachukua wewe, hela zote unachukua wewe, unaenda nazo unapotea, unawadhulumu ndugu zako, unamdhulumu. Na wengine sio ndugu zao, wengine ni mwanamke yule ameolewa pale, mumewe anakufa, anakuja yeye kwa sababu yule ni shemegi yake, kaka yake ndo alomuoa yule, na kaka amekufa, mali zote anachukua yeye. Yule mke anamkick out, anamwambia wewe umekuja kutoka kwenu huna chochote, hii mali ya kaka yangu. Anachukua yeye mali zote, na yule mke anaondoka na vitoto havina mbele wala nyuma, mali ya baba yao anachukua mtu mwingine. Dhulma. Mtume anasema ittaqu dhulm fa innahu dhulumat yawm alqiyama, kiza kimoja cha kudhulumu ni viza vingi siku ya Kiyama, huoni kitu kwa kiza siku hiyo. Au ukenda ukanyakua ardhi ya mtu. Mtume anasema mwenye kunyakua kadri ya shiburi moja tu ya ardhi atabebeshwa nayo siku ya Kiyama. Na ardhi hii mpaka chini huko ziko saba, zote zitakuwa juu ya shingo yako. Kipande tu cha shibri moja kwa kuchukua kwa dhulma. Kweli Waislamu wanapaswa kuogopa sana dhulma. Dhulma ni kitu kibaya, na usione kuna baadhi ya watu humu ulimwenguni wanapata shida, pengine ni dhulma tu walizodhulumu watu wengine.
Mara nyingine napata wazimu, anaokota makopo, siku nyingine ni maradhi, lakini siku nyingine kuna sababu, kuna sababu nyuma yake. Umedhulumu, umefanya nini? Angalia historia yako. Usidhulumu mtu, chukua haki yako. Haki ya mtu mbaya usichukue, labda akupe mwenyewe kwa mapenzi. Muadh anaambiwa na Mtume, ogopa sana da'watul madhlum, haina pazia. Sasa aliyedhulumiwa naye Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya dua kukubaliwa. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu, wa da'watu saimi hatta yuftir, na dua ya aliyefunga. Oh, hapa sasa sote tumeingia, inshallah sote tumeingia hapa. Kama tumefunga kweli, basi tuna nafasi ya dua ambayo tukiomba kwa Allah hairudi. Ofa hii umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumeomba nini sisi? Tunataka nini sisi? Panga vizuri listi ya mambo yako unayoyataka, lakini angalia vizuri, angalia vizuri, usije ukawa unataka tu mambo ya duniani. Hii ni nafasi umepewa. Mtume aliamka usingizini usiku, anakwenda kusali, kwenye kizingiti cha mlango wake akamuona sahaba amelala pale, akamsikitikia sana, akamwambia, mbona uko hapa unafanya nini? Niambia, sina pahala pa kulala, mimi ndo nalala hapa ya Rasulullah. Maskini wa Mungu. Ah, hebu omba unataka nini kwa Allah, mimi nitamuomba Allah akupe unachokitaka. Sasa hivi unataka nini? Angalia golden chance. Mtume mwenyewe sasa, ambaye mtume yeye dua zake ndo makbuli, anamwambia huyu sahaba wake ambaye kamhurumia baada ya kumuona katika kizingiti cha mlango, anamwambia unataka nini kwa Allah? Sema na mimi nikuombee Allah akupe. Yule ikaja nafasi hiyo, hapa nimeipata nafasi kama tulivyopewa sisi nafasi. Sasa listi ya mambo yakaja hapo, nichague nini ninachotaka? Mtume ananiambia sema unataka nini, nichague nini? Hebu nikupe wewe nafasi, ingelikuwa wewe ungesema unataka nini? BMW, Range Rover, Allah DS. Na mtu anasema ukweli wake, ndio. Kila mmoja namna angechagua, angesahau vitu muhimu sana. Angechagua mata'u dunya, wa dunya dhillun zailun. Mtume mali walidunya mathali wa mathali dunya karakib istadalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha. Mnadhani kwamba mtume alikuwa yeye ndo alikuwa na aula zaidi kupata mali? Zipo riwaya nyingi tumesimuliwa katika hadithi kwamba majabali yalimwambia mtume, ukitaka sote tubadilike dhahabu iwe kwako. The richest man in the world, tungekuwa tunamzungumzia mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Jibril amekuja anamwambia Muhammad, huyu Jibril hajawahi, asema huyu mtu kuna malaika hajawahi kuja hapa ulimwenguni, ndio mara yake ya kwanza nimekuja naye. Jibril anamwambia mtume, amekuja, msikilize. Anasema Mwenyezi Mungu ameniambia nikuulize, unataka kuwa mtume mfalme au unataka kuwa mtume wa kawaida tu, siku nyingine unapata, siku nyingine unakosa? Akamwambia mimi niwe mfalme, niwe mtume tu wa kawaida. Ajuu yauman wa ashba'u yauman, siku moja nakula, siku moja na... Yote haya aliyata. Kwa nini mtume hakusema niwe kama Nabii Suleiman? Kwa nini? Na kwa nini katika dua zake mtume alikuwa akiomba akisema Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, ya Rabbi nakuomba utajiri. Alikuwa akiomba alghina. Nini maana ya ghina? Utajiri. Akiomba utajiri. Sasa kwa nini anaambiwa na malaika unataka ufalme? Anasema hapana, sitaki. Majabali anamwambia tugeuke tuwe dhahabu, anasema hapana, sitaki. Sasa utajiri gani anataka? Ghina nafs, utajiri wa roho, utajiri ule ambao sio wa kuchusha, anacho cha kutumia yeye, Na wake zake na watoto, ile kafafan ambayo ndio inazungumziwa. Anamuuza Abu Dharr, Abu Dharr, unafikiria utajiri ni nini? Kathrat al-arab, laisa al-ghina an kathrat al-arab. Utajiri sio makontena mengi wala mali nyingi wala maduka mengi, lakini al-ghina ghina an-nafs. Utajiri ni utajiri wa nafsi. Ndio maana unakuta kuna watu leo ni matajiri lakini kwa hakika ni maskini, na kuna watu ni maskini lakini kwa hakika ni matajiri, sababu roho zao ni tofauti. Ibrahimu bin Adham alikuja tajiri mmoja akamwambia, nimekuja kukuletea sadaka. Ibrahim bin Adham akamuuliza, nitaikubali sadaka yako lakini kwa masharti. Sharti gani? Akamwambia, wewe ni tajiri au ni maskini? Akamwambia, mimi ni tajiri. Akamwambia, sawa. Je, unataka utajiri wako uongezeke au upungue? Akasema, nataka uongezeke. Akamwambia, basi wewe sio tajiri, wewe ni maskini tu. Maadamu unataka tena kuongezeka, siwezi kukubali kitu chochote kwa mtu yeye mwenyewe anataka kiongezeke. Basi chukua, ongeza, usinipe mimi. Umaskini na utajiri sio kwa mali nyingi wala kwa huna kitu. Ndio maana mtume wetu alikuwa anaomba utajiri, na kweli alikuwa tajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajadaka ailan faaghna, alikuwa ghani, lakini sio mali hizo, utajiri mwingine. Lakini unaweza ukawa na utajiri wa kutisha na ukakupeleka pahala pabaya, na ukakupeleka pahala pabaya. Kwa hiyo wewe chukua listi ya mambo ambayo unayataka, mwambie ya Rabbi, umesema kwamba mwenye kufunga ana dua maalum, sasa naitumia dua yangu, na umesema ud'uni astajib lakum faha ana ad'uka kama amartani fastajib li kama wa'adtani. Nataka moja, mbili, tatu. Kila mmoja ana mahitaji yake. Kijana hapa amesema atataka BM, ametania tu, lakini kwa sababu ndio hali halisi ya mambo tuliokuwa nayo, tunasahau. Huyu sahaba aliambiwa na Mtume, omba unataka nini? Ikaja listi ya mambo yote, akapik, akachukua moja, akasema atamanna murafaqataka fil jannati ya Rasulullah, nataka nikawe pamoja na wewe kesho peponi. Hakusema nataka shamba wala kiwanja wala gari ya fahari. Alijua hivi vyote baadaye ataviacha. Pengine gari ataendesha siku mbili tu, pengine nyumba ya kifahari atalala usiku mmoja tu, alafu watakuja watu wengine watarithi, na hao watakaorithi pia wataacha. Kaburini atakwenda kulala miaka na miaka, karne na karne. Si bora aombe hicho kinachokuja cha baadaye? Angalia ujanja wa masahaba. Hii ndio tofauti yao na sisi. Atamanna murafaqataka fil janna, nataka niwe na wewe peponi ya Rasulullah. Huyu sahaba alikuwa akiitwa Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Mtume akamwambia, awa ghaira dhalika ya Rabia, umeomba jambo kubwa sana, hakuna lingine lisilokuwa hilo. Akamwambia, la uridu illa dhalik, hilo hilo ndilo ninalolitaka ya Rasulullah, sitaki lingine. Huna nyumba wewe, huna gari wewe, huna hata kibanda wewe, mbona unakimbilia mengine? Yote nimeangalia, nimeona ni mambo ya kupita, lakini hili ndilo lilikubakia. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, wala al-akhiratu khairu, ni bora, wal akhiratu khairun wa abqa, ndio inabakia huko. Mtume kaambia, basi fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, na wewe nisaidie katika hilo kwa kusali na kuomba sana. Lakini kachagua jambo muhimu. Sasa wewe unaomba nini wakati huo? Kitu gani unaomba? Muombe Allah jambo la maana, jambo lenye manufaa litakalokufaa. Mambo ya dunia, mambo ya akhera, uchaguzi ni wako, lakini angalia vizuri usipoteze nafasi hii. Opportunity never come twice, wanasema wazungu, golden chance. Hii ni fursa dhahabia, ni fursa ya dhahabu, itumie vizuri wakati wako. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie miongoni mwa wale ambao wakifanya amali zao wanatakabaliwa. Nisameheni sana, hii ni siku za kufanya kazi na hali ya hewa ni nzito, nimewaweka sana, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kukaa kunisikiliza kwa haya machache. Inshallah Tutakutana tena Mwenyezi Mungu akipenda mwakani nikiwatembelea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.